Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Kajala Masanja. Huyu ni mama mkwe wa Rayvanny.
Okay.
Na Rayvanny bwana ameona asikae kimya, mama mkwe wake anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, inabidi atoe neno kama mkwe.
Kabisa. Aongee chochote, ampongeze, vitu kama vile. Kwa sasa hivi ni official, afu confirmed kwamba Kajala lakini maisha yanaenda kasi.
Rayvanny ni familia ya Kajala.
Kwa hiyo Kajala kwa miaka ile 37 tu anakuwa na mkwe. Rayvanny ukiangalia tofauti ya miaka michache sana. Miaka kama 6 hivi.
Tena mkwe mwenye jina, mkwe mwenye pesa, mkwe wa star.
Mastaa wote. Wote ni mastaa, mama mkwe.
Kwa maana yake familia inakuwa kama familia ya Kim Kardashian eti.
Kwa maana yake yeye akianza hata kusimulia, unajua kipindi sisi tunaanza tunaingia kwenye mambo ya tasnia, nyie bado mnasoma huko, bado watoto wadogo wadogo nyie kina Rayvanny. Kwa sababu Kajala kitambo sana kwenye game. Kitambo sana. Kama Harmonize alianza kumuona kwenye vibanda vya sinema, akiwa na
Kwa maana yake Kajala hakikisha tu kwamba anakuwa na washauri mara kwa mara Rayvanny pamoja na Paula ili waweze kulast kwa muda mrefu.
yeah. Okay. Wadumu.
Waweze kudumu kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Kwa
Lakini akiwa anawaangalia tu inakuwa tena sio poa. Kwa hiyo kama mama inabidi achukue hilo jukumu kwa sababu yeye pia ni star, anajua kwamba bwana, mapenzi yenu yanatakiwa sasa yawe hivi na hivi na hivi na hivi ili muweze kufika mbali.
nipitie njia hizi. Lakini pia unajua kama inategemeana pia na yeye anaamini katika kipi anachokiamini katika mahusiano. Anaweza kaamini kwamba sometime labda yeye aishagazinguliwa na watu wengi akawa anaachana nao, au using'ang'anie. Kwa ukiona amekushinda, anaweza kwambia ukiona amekushinda, piga chini, endelea na mambo yako mengine. Kwa hiyo anaweza kumshauri hivyo kwamba siwezi, unajua mapenzi waga hayaingiliwagi.
Sasa Rayvanny hapa amemposti Kajala na kuja kuambia kwamba more years, more success. Akasema happy birthday to you mom Kajala.
Okay?
Heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa Kajala mama.
Ya kuzaliwa miaka mingi, mafanikio mengi, mafanikio mazuri, lakini Mungu akusaidie mamangu. Yuko vizuri sana. Jambo zuri sana.
Huyu hapa anasema kwamba malizia mama mkwe, mama haitoshi hiyo mama vepe.
Mama si ndio heshima tu ya mama. Amempa tu thamani yani kama mama.
Huyu anasema kwamba ebo wasoma comment tujuane hapa. Umeingia sawa kwamba one day I will do a song with Drake. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mama mzaa chema katika ubora wako, kwa sababu kwamba du watu washajimilikisha bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila wanaume ndo maana mnachomewa ndani. Kwa nini sasa?
Kwani kosa gani sasa hapo jamani? Rayvanny kumtakia mamake heri ya kumkumbuka ya kuzaliwa au ndo ile kwamba mwisho wa siku akija kumwacha na ushawaaminisha watu.
Wanaona sana ekti.
Lakini waga inatokea tu yani. Unajua mimi naamini sana ni.
Kwa tena mipango tu.
Na unajua mimi yani katika kitu ambacho waga sishtuki ni swala la kuachana. Yaani na kuachana naonaga tu ni kitu ambacho huwa kipo. Na kuachana kwa sababu ni binadamu, inaweza katoka tu misunderstanding mkashindwa kuelewana, alafu akasimama mwenzako akamwambia mimi kuanzia leo nataka nijikatae.
Kweli.
Kwa hiyo huwa naamini kwenye kuachana huwa ipo. Yaani kuachana unapokuwa kwenye mahusiano, amini tu kwamba ipo siku ipo. Kwa sababu kuna watu wanaachana mpaka wana familia, wana watoto hata watano.
Kweli.
Mwisho wa siku anasema kwamba mimi nimechoka tabia za huyo mwanaume naachana naye au mwanamke naachana naye.
Huyu mwingine sasa kwamba Allah uko kwenye kwamba uko kwa familia wakati je asa kwamba wakati nani Jedivani hajalipiwa asa anatoka Jedivani.
Mtoto wake Jaden.
Si anataka Jaden.
Si ndo ameweka ile Vani, ya Rayvanny, Fahyvanny, Jaden Vani.
Sasa kwamba uko kwenye familia za watu wakati mtoto wako hajalipiwa school fees. Oh, unajuaje?
Una uhakika gani? Wewe yani unajua vitu vingine una uhakika gani? Kwa sababu kama kipindi kile Rayvanny, Fahyvanny kasema kwamba amechukia, anaandika makala ndefu kule Insta story, anasema kwamba ndio mtoto hautamuona, si tuache na maisha yetu. Baadaye mtoto anakuja kuonekana yuko next level, anachezea ile ni ile si kinanda kile, si nini piano, unaona anapiga mtoto kwa babake, kaenda kumtembea. Lakini wakati mamake ameshaandika kitu ambacho kinasema kwamba utuache na mtoto wetu tena usitujue kabisa. Lakini mwisho wa siku wale ni wazazi.
Kweli.
Ndio maana Aristotle analaumu, anasema kwamba Harmonize Rayvanny anachotakiwa ni kuacha drama za mitandao, awe karibu na mtoto wake na yule mama wa mtoto wake. Sio vizuri kuwa anaonyesha onyesha si mtandaoni nini kumuumiza yule, akumbuke yule ni mtoto, ni mama mtoto wake.
Okay.
Kwa hiyo inabidi amheshimu.
Huyu anasema kwamba kimeumana na mama mkwe. Huyu mwingine akasema oho, kwa sababu kwamba anasema kwamba oho mam tena. Huyu sasa unataka muite dada. Eh? Anasema kwamba raha sana ise kuwa na mkwe kijana kama huyo, wanakuwaga hawana mambo mengi.
Wanani mama mkwe kama kina Kajala hivi.
Yaani mama mkwe kijana
Kweli hawana mambo mengi. Lakini wale ambao wameshaona dunia, ushauri kwanza ukimwona tunasema hey, tayari hapa nimekuta kushauriwa sasa mambo mazito. Lakini mtu kama wewe hapa ni kijana bado, naye anaishi maisha ya kijana, anatamani kwenda club, anatamani kufanya nini, mkishangaa mnakutana hata club usiku, mama mkwe hapo, vipi unakula kona.
anakwambia tucheze kidogo.
Ah, hapana. Ni laana hiyo sasa unatafuta. Unatafuta laana, unatafuta laana ya wazee.
Anasema naburudika tu.
Unatafuta laana ya wazee. Inabidi vitu vingine unavikimbia, kimbia moto.
Sasa kwamba hata ukitaka uunganishe ni kawaida tu brother, hakuna matata kwa Kajala, huwa hapotezi fursa kama hizi
Jamani, watu na dhambi. Eti ukitaka unganishe. Hatari sana.
kwa mama na mtoto.
Eti anataka apite mle mle. Kama alichotaka wanavyosema watu, jeshi haitaka kufanya kitu kama hicho.
Kwa sasa kwamba maisha na mambo ya ajabu sana. Sasa kwamba kabisa mpaka ndio maana wanaume wanachomwa na petroli ndani kwa sababu ya hizi mambo.
Mtu anamwaminisha, mtoto anaamini kabisa, mimi hapa nimeshapata mwanaume, hapa sifurukuti, hapa sina ujanja. Hapo mwisho wa siku mwanaume anakuja anakwambia, mwisho ni mwisho, tuachane.
Sasa kwamba eti na Rayvanny anamuita mama Kajala.
Sasa atafanyeje mama mkwe wake kamzalia mwanamke? Kamzalia mwanamke yule. Kwa lazima muite mama, hamna namna.
Kwa sasa kwamba happy birthday Mama Paula, enjoy. Mwingine sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba mama mkwe kama mama mkwe. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema mama mkwe anapostiwa picha ya kifuani. Dunia ipo speed sana, tena speed ya train ya umeme.
Alafu yupo anaoga. Sija alikuwa anaoga, sija alikuwa anafanya nini hapo?
Mwingine sasa kwamba mama mkwe anapostiwa, hiyo nimeshasoma. Kwa sasa kwamba maisha yanaenda kasi sana. Leo chui anamuita mama Kajala kweli,
Kawaida. Mama mkwe wake. Sasa kamzalia mwana, sasa amuiteje sasa kwamba amwite wakati analala na mtoto wake kabisa mpaka mzaa, afu amwite nani sasa?
wakati analala na mtoto wake.
Ni mama.
Kwa sasa kwamba kumuita mama ni kumheshimu, kwa sababu ni mama kamzalia mpenzi wake, heshima kubwa hiyo.
Yep.
Umeingia sawa kwamba kwani nimemtukana au nimemkosoa? Mbona mwapenda kukurupuka jamani? Kwa sababu kwamba hata mimi nashindwa, mbona wanapenda kuropoka? Kwa sababu kwamba mwe Tanzania inaboa sana, mama anamuuza mwanae live live.
Na watu. Sasa kama muuzaji wakati hapo wamependana wenyewe. Mama na mtoto, mama nani Fahyvanny, nani Paula akampenda Rayvanny, na sio kwamba amemuuza, wamependana wenyewe.
E bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.